Mtoa hoja anaweza kuleta jedwali la marekebisho ili nalo lijadiliwe pamoja na mswada. B. Kamati inaweza kumshauri mtoa hoja kufanya marekebisho na hivyo kumtaka alete jedwali la marekebisho kutokana na maoni ya wadau au wananchi kwa ujumla. Katika ngazi hii ya majadiliano, kwa kuzingatia maoni ya wadau, wananchi na ushauri wa waheshimiwa wabunge na wajumbe wa kamati, angalau marekebisho ya mswada hufanyika. Hivyo basi, wakati mwingine ikiwa marekebisho ni mengi, mtoa hoja huweza kuuchapa upya mswada kwa kuzingatia ushauri wa kamati na kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 86 ibara ya 10 ibara ndogo ya A ambayo tunaipata katika ukurasa wa 58 wa kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Spika, kuchapisha upya kwa mswada hakumzuii mbunge yoyote au kamati kuleta tena marekebisho kwa njia ya jedwali la marekebisho. Kwa hiyo, mswada uliowakilishwa kusomwa mara ya kwanza na kuchambuliwa na kamati na wadau kutoa maoni yao, mwandishi mkuu wa sheria wa serikali anaweza kuuchapa tena mswada huo katika gazeti la serikali ili kuingiza ushauri na maoni ya wadau na wajumbe wa kamati, kisha kuurudisha mswada huo kwenye kamati kwa ajili ya kuandaa maoni ya kamati juu ya mswada ulio mbele yao. Katika hatua hii, bado mapendekezo na ushauri wa ziada unaweza kutolewa na kamati. Utaratibu huu niliousema ni wa kikanuni na ni wa kanuni za kudumu za Bunge toleo la mwaka 2007. Mheshimiwa Spika, baada ya kueleza taratibu hizi, naomba sasa nirudi kwenye mswada ambao nauwasilisha. Mheshimiwa Spika, mswada wa mabadiliko ya katiba wa mwaka 2011 uliwasilishwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano na kusomwa kwa mara ya kwanza tarehe 5 Aprili mwaka 2011. Mswada huu uliwasilishwa kwenye vikao vya wadau vilivyoandaliwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano ambavyo viliendeshwa mjini Dodoma, jijini Dar es Salaam na mjini Zanzibar kati ya tarehe 7 Aprili 2011 mpaka tarehe 9 Aprili mwaka 2011. Baada ya kupata maoni ya wadau, Kamati ya Bunge ya Katiba na Sheria na Utawala ilitoa taarifa kwako Mheshimiwa Spika na kuomba utoe muda zaidi ili wananchi waweze kuelimishwa kuhusu mswada na vile vile kamati iweze kuupitia mswada kwa kina zaidi. Mheshimiwa Spika, tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2011 ulitoa maelekezo kwa kamati kama ifuatavyo. A. Muda zaidi utolewe kwa kamati na wananchi kufikiria mswada huu. B. Mswada uchapishwe kwenye magazeti na kutangazwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari ili kutoa fursa ya kutosha kwa wananchi wengi kuuelewa na kuutolea maoni. C. Utangulizi wa mswada huu uwekwe vizuri zaidi ili wananchi waelewe madhumuni ya mswada huu, kwani inaonekana wazi kwamba wananchi wengi wanadhani tayari tumeanza kuandika katiba. Kumbe lengo la mswada huu ni kutunga sheria ya kuunda tume ya kukusanya maoni tu. D. Mswada utafsiriwe kwa lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Spika, mambo ambayo serikali imefanya kwa maelekezo yako na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. A. Kutoa elimu kwa wananchi kuhusu mswada huo. B. Kutafsiri mswada kwa lugha ya Kiswahili. C. Kufanya mashauriano na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa Spika, yote haya tumeyafanya na tulitoa taarifa kwako. Mswada wa sheria ukipata mapendekezo na ushauri mwingi haubadiliki hadhi yake. Hata kama mapendekezo na ushauri huo ungesababisha mswada kuchapishwa hata mara tano, hauhitaji kusoma kwa mara ya kwanza tena. Wanaodai hivyo ama hawajui maudhui ya kusoma kwa mara ya kwanza au ni upotoshwaji wa makusudi wa taratibu za Bunge.
Spika, watu wanapotoa hoja zao wawe wanasoma kanuni za kudumu za Bunge, kwa sababu sisi tunaendeshwa kwa mujibu wa kanuni za Bunge. Hata hiyo inaashiria tu mwanzo wa taratibu za kibunge za kutunga sheria. Kuwaalika wadau kumekusudiwa kuwa upo uwezekano mkubwa mswada kubadilika, ili mradi usipoteze sababu na maudhui ya awali. Katika mswada huu, maboresho yaliyofanyika hayakubadilisha lengo la awali la mswada huu. Waheshimiwa wabunge, nyinyi ni mashahidi na mmeuona huo mswada, maudhui hayajabadilika hata kidogo. Katika mswada huu kamati ilipeleka rasimu ya marekebisho, tuliwapelekea kamati rasimu ya marekebisho mwezi Juni mwaka 2011 kabla haujachapishwa katika gazeti la serikali. Kamati iliridhia mswada uchapishwe tena na kuingiza marekebisho kabla haujawasilishwa kwa ajili ya kusoma kwa mara ya pili na mara ya tatu kwa mujibu wa kanuni ya 86(10). Kwa hiyo wale ambao wamesema kwamba tumechakachua huo mswada, umepitia procedure zile ambazo zimepita katika kanuni za Bunge. Mheshimiwa Spika, mashauriano na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kati ya mwezi Aprili hadi mwezi Juni mwaka 2011, wizara yangu ilifanya vikao na Wizara ya Katiba na Sheria ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa lengo la kujadiliana, kushauriana na kukubaliana katika maeneo mbalimbali ya mswada huo. Katika vikao hivyo tulipata fursa ya kubadilishana mawazo, kupata maoni, ushauri na mapendekezo ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuhusu namna bora ya kuboresha mswada huu. Mheshimiwa Spika, masuala ya msingi yaliyojitokeza katika mashauriano na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ni kama yafuatayo. A, kwamba sheria inayopendekezwa kutungwa isiwe ya kudumu na badala yake ikome baada ya katiba mpya kutungwa na kuanza kutumika. Baada ya tukio hilo itungwe sheria ya kudumu kuhusu Tume ya Katiba na utaratibu wa kura za maoni. Ushauri huo tumeuzingatia na kuuwekea masharti katika ibara ya 34(3) ya mswada huu. B,